Mradi huu ni fahari yetu wa Tanzania, tuulinde na tutunze miundo mbinu yake.
Ardhi ni mali ya umma. Sasa kama ardhi ni mali ya umma, swali langu, mfano wakati wa fidia ametaja mafungu kama manne ya fidia kwamba kuna posho ya usumbufu, posho ya upotevu wa makazi, posho ya usafiri pamoja na posho ya upotevu wa ajira. Sasa kwenye vipengele hivi, je, kama ardhi ni mali ya umma, wakati wa kutoa fidia, yule mtu ambaye hakuna kitu chochote ambacho amekijenga kwenye ardhi ile au hakuna makazi, je, atahusika kwenye posho ipi? Manake hana jengo lolote au haishi maeneo yale. Je, atalipwa fidia ipi? Asante.
Mtaalamu alipokuwa hapa alieleza vizuri sana. Kwanza kinacholipwa ni ardhi na maendelezo. Kwanza naomba ajue hivyo kwamba ardhi inafidiwa, hata ingekuwa haina chochote, ikawa ni mchanga tu, lakini ni ardhi, serikali inapoitwaa inaifidia. Kwa hiyo kuna fidia ya ardhi na maendelezo yasiyohamishika. Nikisema maendelezo yasiyohamishika ni kwa mfano hiyo nyumba imeendelezwa juu ya ardhi, kwa hiyo haihamishiki, italipwa.
Swali langu ni hili. Hiyo Uvinza Musongati mimi naisikia sijaiona. Na elimu tayari sasa imetolewa. Je, ramani mlishaichora kutoka Uvinza hadi Musongati? Mpaka sasa mimi nimo gizani, sijui kwamba hiyo reli inapita upande gani.
Nashukuru sana kwa swali lako, na kama alivyosema yule mtangulizi wetu, alisema alimtania mpaka mkandarasi, anasema Mr. kama nakumbuka, msanifu na kujenga. Kwa hiyo reli yetu ni ya kusanifu na kujenga. Mpaka tunavyoongea sasa hivi hamna mchoro wote ambao uko tayari kwa ajili ya kuanza kuanza kuutumia tuanze kutoa ardhi yenu, hapana. Lakini ambacho tunacho sasa hivi ni ile ambayo inatuonyesha kwamba tukapita hapa. Si umenielewa mkuu? Kwamba tukapita hapa, lakini hautakuwa nje sana na hiyo eneo ambayo tumeshaonyesha kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tutapita maeneo yale yale, inaweza tukatoka kidogo au tukawa mle mle ambapo mara ya kwanza tulipita.
Nataka kuuliza swali hivi. Mimi na robo hekari na mwingine jirani yangu ana heka kama mbili na mwingine ana heka. Tutakapo ile nani barabara itakapopita ile nani reli, tutalipwa wote, na yule mwenye robo atalipwa au atalipwa au wenye hekari au heka mbili? Kwani na swali hilo.
Nafikiri aliuliza mamangu Elina Ramadhani. Sasa ndugu zangu, kile kinachotwaliwa ndicho kinacholipwa fidia. Sawa eh? Unawezekana una ekari moja, sisi tumetwaa nusu eka. Tunalipa nusu eka, nusu eka inayobaki ni ya kwako. Kwa hiyo mwenye robo ekari, kama tumechukua robo ekari yote ndicho atakacholipwa. Na fidia inawezekana zitatofautiana kwa viwango kutokana na kile ambacho sisi tumekitwaa. Sawa ndugu zangu?
Nashukuru kwa sababu mtoa mada alipoingia sema tu sikukalini, kuna kitu amekisema kwamba watu wasisikie majungu ya kijiji ya kijiweni, kwamba waingie ofisini ili nao wawasiliane na nyinyi. Sasa mimi asubuhi nilisikia majungu ya kijiweni, wengine wakasema kwamba hawa wako wanakuja, lakini kuna kitu ambacho wakaaji wa Nyamnyusi hatujapewa haki, kwamba tumesikia kwamba stesheni moja itakuwa Buhoro, nyingine Shunga. Kwa nini hatujapewa Nyamnyusi, nyingine ikawekwa Shunga? Kwa nini wameweka zote karibu na karibu? Asanteni.
Haya maneno ya kijiji ya mtaani. Mkandarasi atakapopita hapa sasa hivi kwa mara ya pili ndo atasema stesheni itakaa sehemu fulani. Ile ndo itasema sasa, ile ndo itakuwa neno sio la mtaani sasa. Itakuwa neno kutoka wapi? Shirika la reli au kutoka kwa mkandarasi au kwa mwenyekiti wetu. Lakini maneno ambayo umeyapata mtaani yale naomba uyapuuze. Sasa hivi bado mkandarasi ana taratibu zingine ambazo lazima azipitie au azifanye ili atuletee mchoro wa mwisho ambao utaonesha reli inapita wapi Na station itakuwa wapi? Na vile vile kambi yake kubwa ambayo umeambiwa itakaa Kasulu, itakaa maeneo gani? Mpaka sasa hivi haijajulikana itakaa sehemu gani. Sisi tumeelewana hapo?
Mimi sijatoa swali, isipokuwa natoa shukrani za dhati kwa taifa letu na kwa wale waliopima ramani ikawa imegonga kijiji cha Nyamnyusi. Hii ni fursa ya pekee ambayo wananchi wa Nyamnyusi tumeipata. Hivyo basi, nafikiri kwa walio wengi hapa sijaona uso wa kukunjamana kwa kulipokea jambo hili. Kwa ujumla tunasema mradi umepokelewa. Asante.
Oh, hapa wapi? Hapa Kigoma mwisho wa reli, hatujasimama kazi naendelea. Chini ya mama ona tunapepea.